Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Alhamisi ya tarehe 11 mwezi wa 4 2024, juma la pili la Pasaka mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 27 hadi ya 33, na somo la Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 3 aya 31 hadi ya 36. Yohane Mbatizaji aliwaambia wafuasi wake, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayowashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyekubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, sababu hamtoi Roho kwa kipimo. Baba ampenda Mwana, naye amempa vyote mikononi mwake. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Neno la Bwana. Tafakari. Leo tunaalikwa sote tuwe mashahidi wa kweli wa ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Mwinjili Yohane anaanza kwa kusisitiza ukuu wa Yesu. Ikiwa tunataka habari, tunapaswa kwenda kwa mtu ambaye ana habari hiyo. Ikiwa tunataka habari kuhusu familia, tutaipata kwanza kutoka kwa mshiriki wa familia hiyo. Ikiwa tunataka habari kuhusu mji, tutaipata kwanza kutoka kwa mtu anayetoka katika mji huo. Kwa hiyo basi, ndugu zangu, ikiwa tunataka habari kuhusu Mungu, tutaipata kutoka kwa mwana wa Mungu pekee. Na ikiwa tunataka habari kuhusu mbingu na maisha ya mbinguni, tutaipata kutoka kwake yeye tu ajaye kutoka mbinguni. Yesu anamzungumza juu ya Mungu na juu ya mambo ya mbinguni. Asema Yohane, si hadisi ya kubezwa, hakuna hadisi ya kujitungia, hakuna habari ya kutoka chanzo cha pili. Anatuambia yale ambayo yeye mwenyewe ameyaona na kuyasikia, ili kuiweka kwa urahisi sana, kwa sababu Yesu pekee ndiye anayemjua Mungu. Yeye pekee ndiye ameweza kutupa ukweli kuhusu Mungu, na ukweli huu ni Injili. Ni huzuni ya Yohane kwamba ni wachache sana wanaokubali ujumbe ambao Yesu alileta, lakini mtu anapokubali anashuhudia ukweli kwamba katika imani yake neno la Mungu ni kweli. Rejea Injili ya Yohane sura ya 3 aya 33. Katika ulimwengu wa kale, ikiwa mtu alitaka kutoa kibali chake kamili kwa hati, kama vile wosia au mapatano, aliweka muhuri wake chini ya hati hiyo. Muhuri ilikuwa ni ishara kwamba alikubaliana hili na akaliona kuwa ni jambo lazima na la kweli. Kwa hiyo mtu anapokubali ujumbe wa Yesu, anathibitisha na kushuhudia kwamba anaamini kile anachosema Mungu ni kweli. Anathibitisha na kushuhudia kwamba anaamini kile anachosema Mungu ni kweli. Yohane anaendelea, tunaweza kuamini kile anachosema Yesu kwa sababu juu ya yake Mungu alimiminia Roho kwa utimilifu bila kizuizi chochote. Hata Wayahudi wenyewe walisema kwamba manabii walipokea kutoka kwa Mungu kipimo fulani cha Roho. Kipimo kamili cha Roho kiliwekwa kwa ajili ya mteule wa Mungu mwenyewe. Sasa katika mawazo ya Kiebrania, Roho wa Mungu alikuwa na kazi kuu mbili. Ya kwanza, Roho alifichua ukweli wa Mungu kwa wanadamu, na pili, Roho aliwawezesha wanadamu kutambua na kuelewa ukweli huo ulipowajia. Kwa hiyo kusema kwamba Roho alikuwa juu ya Yesu kwa njia kamili kabisa ni kusema kwamba alijua kikamilifu na kuelewa kikamilifu Ukweli wa Mungu. Kuweka hilo kwa njia nyingine ni kumsikiliza Yesu na kutii sauti yake yeye mwenyewe. Mwishowe Yohana anaweka tena mbele ya wanadamu chaguo la milele, uzima au kifo. Katika historia yote chaguo hili lilikuwa limewekwa mbele ya Israeli. Kumbukumbu la Torati linaandika maneno ya Musa, tazama nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yetu hivi leo. Tumekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Rejea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya 15 hadi ya 20. Changamoto ilirudiwa na Yoshua, chagueni leo mtakayemtumikia. Kitabu cha Yoshua sura ya 24 aya 15. Imesema kwamba maisha yote humlenga mtu wakati akiwa njia panda. Kwa mara nyingine tena Yohana anarudi kwenye mawazo yake anayopenda zaidi. Cha muhimu ni mwitikio wa mwanadamu kwa Kristo. Ikiwa mwitikio huo utakuwa upendo na hamu, mtu huyo atajua maisha. Ikiwa ni kutojali au adui, mtu huyo atajua ni kifo. Si kwamba Mungu hutuma ghadhabu yake juu yetu, ni kwamba anajiletea ghadhabu hiyo mtu mwenyewe. Mungu anatumia namna mbalimbali za kuhakikisha kuwa anamkomboa mwanadamu ili asipotee milele, lengo ikiwa ni kumfikisha kwenye uzima wa milele. Lakini mwanadamu yuko huru, haimaanishi bado amempa uhuru wa kuchagua mwenyewe. Ndiyo maana anasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima wa milele. Ndugu zangu, katika maisha yetu uhuru ndio unaomfanya mwanadamu kuwa mkaidi, katili, mwenye kiburi na mwenye kujiona hadi kujisahau. Ndiyo maana katika somo la kwanza tunaona mabishano kati ya kuhani mkuu na mitume, na hii ilisababisha kutokea sitofahamu ambayo tunaambiwa walichoma mioyo yao wakafanya shauri kuwaua. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 aya 4 na aya 27 hadi 42. Ndugu, dhambi ikishamtawala sana mtu anapitiliza hata mipaka yake, anajisahau, anakuwa tayari hata kusema kama ni mbinguni acha tu nisiende. Huku wapendwa, ni kufunikwa na malimwengu na ni kudanganywa na mambo haya ya kupita na kusahau yale ya milele. Kwa hiyo tusikate tamaa na tusilizike na dhambi na kuiona dhambi ndio mwondoko na mwelekeo katika maisha yetu. Kwanza, hatuna budi kuzama katika neno la Mungu na kuepuka kuwa watu wa maneno mengi zaidi ya matendo. Hivyo tujitahidi kumkaribia Mungu kama mfanyakazi stadi asiye na shabaha ya kuona aibu, aliyeifuata njia nyofu ya neno la kweli. Tujiepushe kuwa watu wa maneno matupu yasiyo na utendaji ndani yake, kwa maana maneno mengi hayo huzidisha kumwasi Mwenyezi Mungu. Rejea barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 2 aya 15 hadi aya 16. Pili, tuwe watu wa kujenga moyo wa kusali sala za jumuiya na sala binafsi. Kuna aliyesema Yesu alitoka mkutano mmoja wa sala hadi mwingine na katikati alifanya miujiza. Tatu, upendo kwa Mwenyezi Mungu na kwa jirani. Bwana Yesu anatuambia mkinipenda mtazishika amri zangu. Rejea Injili ya Yohani sura ya 14 aya 15. Nne, ni kutii amri zake na kuishuhudia imani yetu daima. Tubaki katika hali ya uvumilivu na ustahimilivu, kwani kuishi imani si rahisi. Wakati mwingine tutapingwa tu, pengine watakaotupinga ni watu walio karibu na sisi. Yote Kwa yote tubaki watiifu kwa Mwenyezi Mungu. Rejea barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 14 aya 34. Hivyo ndugu zangu, tunapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie fadhila ya utii kwake katika maisha yetu kuliko kuwatii wanadamu, na atusaidie kutii sheria bila shuruti ambazo haziendi kinyume na amri zake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Yovenari Mihayo wa Jimbo Katoliki la Geita, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora.